Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Bana, karibuni sana Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tunafahamu kesho mabingwa wa kihistoria Tanzania wanashuka dimbani kule Kigoma, Lake Tanganyika dhidi ya Mashujaa, mchezo wa ligi kuu NBC ambao wananchi wanakwenda tena kutafuta alama tatu kwa ajili ya kujiweka vizuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu NBC. Ninaye mume hapa, ni miongoni mwa mashabiki wa Young Africans maarufu kweli kweli na wanachama ambaye tunakwenda kuzungumza naye. Tupate mchagizo hapa na pale, maoni kuelekea mchezo wa kesho na mengi ambayo unatamani kuyasikia. Bana, kabla sijaanza mazungumzo na mume hii leo, nataka nikupe taarifa nzuri kuhusu Pax Transportation Limited. Bana, hii ni kampuni ya usafirishaji ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam. Wana ofisi zao pale Mwenge na maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam. Hawa shughuli yao kubwa ni kusafirisha mizigo. Mzigo wako wa aina yoyote ule ndani mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Yaani una mzigo wako unataka kwenda Tunduma, unataka kwenda wapi, unakwenda wapi, unasafirishiwa. Lakini sio hivyo tu, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania mzigo wako unaenda. Bei zao ni sawa na bure, mazungumzo yapo. Unafika ofisini pale Pax Transportation Limited, unazungumza nao na wao wanafanya kazi ya kusafirisha mzigo wako kwa salama na uaminifu wa kiwango cha lami. Mpenja TV si ndugu wa karibu sana na Pax, sijui unasubiri nini? Haya, njoo sasa tuzungumze na mume. Nikimaliza na mzigo wangu, niko hapa Kawe, wanakuja kuufuata hapa Pax Limited, wanapeleka ninapotaka mzigo wangu ufike. Karibu sana. Naitwa Diego, picha na kupa Alvin Trend, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Njoo tuyajenge mengi. Maana leo uko single, lakini single kwa hapa.
Yeah. Mimi ni mshabiki ambaye nilioa na mwenye mke ambaye natembea naye uwanjani na sehemu zote. Ila sema leo nipo katika viwanja vya kazi zangu.
And of course nimekuta pia maeneo yako ya shughuli.
Umenikuta maeneo mashuhuri nini ehe. Sisi tunapiga miguu mingi kwa sababu ni watu tuliooa.
Ndio.
Sasa na tumenyoka.
Mmenyooka.
Sikufichi kwamba mimi nimeoa na watoto. Kwa hiyo kama unanipenda mimi kuwa mke wa pili, wewe uko unaangalia kwenye TV, kadhalika basi haina shida.
Sawa sawa.
Tafanya hivyo. Niulize swali.
Bwana, kesho mnacheza na Mashujaa. Ni miongoni mwa timu ngumu pia ligi kuu.
Ndio.
Miongoni mwa timu ambazo zina ushindani wa namna yake, hasa kwenye uwanja wao kule Lake Tanganyika.
Ndio, ngumu. Ya, manyani wale.
Mnatoka kesho?
Hasa kesho tunacheza na manyani. Mashujaa wenye nembo ya manyani wanacheza na wananchi ambao nembo yao kuna football.
Ndio.
Hakuna soko, kuna football, kuna boxer, kuna mambo rede na mambo mengine ya michezo mingi. Sisi tunasema tunatoka na tuna umuhimu wa pointi 3. Isitoshe kwamba timu yetu iko vizuri, wachezaji wengi wako fiti, hata mchezaji mgeni nadhani kesho anaweza akacheza. Kwa hiyo yani mimi najiamini kwamba tunatoka, tuko vizuri.
Sawa. Nini ambacho kinawapa nyinyi matumaini kwamba kesho mnakwenda kupata alama tatu?
Ufiti wa wachezaji wetu. Sisi tuko fiti katika idara zote. Alafu sisi kwamba tunategemea kikosi, sisi hatutegemei nguvu ya refa. Sisi hatutegemei nguvu ya refa, hatutegemei mtu yoyote kutupa support ya kina yoyote nje ya uwanja. Sisi tunategemea wachezaji wetu na alhamdulillah yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapopata na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapokosa. Sisi tunatafuta riziki yetu kwa halali. Naamini kesho tutatafuta riziki yetu kwa halali na tutapata ushindi.
Unategemea nguvu ya marefa kana nani?
Kuna watu wanategemea nguvu za marefa, kama unakuta mtu anapewa red card ambayo ile red card kila ukiitafuta engo zote.
Si rafu. Si mtu kachezwa rafu.
Nisikilize nikwambie. Ile red card unaitafuta katika engo zote, unaitafuta katika engo zote, labda kamsukuma, labda kamsonya, labda kamtia singi, upati. Kwa hiyo unakuta pale kwamba sasa hapa sasa kuna magumashi, ni magumashi ya dhahiri. Alafu wenzetu Simba huwa wana mtindo mmoja, wakishafanya vitu ambavyo si sahihi na wakishajua kwamba hivi vitu si sahihi, wanakwambia huo ndio ubaya ubwela.
Okay.
Sasa huo ndio ubaya wenyewe sasa tuliofanya. Unamwambia mbona refari anatoa kadi ambayo sie, labda hii sio penalti. Hawana jibu la kukwambia, wanakwambia huo ndio ubaya ubwela. Sasa ina maana kwamba unafanya kitu kwa makusudi, alafu wewe unakuja kutuambia slogan yako kwamba hii ndio ubaya ubwela. Zile ni slogan tu zinapita katika michezo maalumu. Kama vile tunasema sisi uogopi, tumeiacha, tunagusa achia twende kwao, ni wabunifu. Lakini sasa unakuja kuleta slogan ya ubaya, yani kwamba unafanya kitu kibaya alafu unakuja kujitangaza kwa huo ubaya wako. Kwa hiyo sisi mambo kama yale sisi hatuyataki. Na nilikwambia kitu kimoja kwamba tungekuwa tunataka kufanya mambo kama yale, sisi tuna rais wa vilabu vyote Afrika. Tungetaka kufanya figisu figisu hivi, ilikuwa ni rahisi sana kwa mtandao wake kufanya hivyo vitu. Lakini sisi tumechukua ile kombe mara 3 mfululizo bila dhuluma na wala kwa mtu kulalamika kuhusu marefa. Waona penalty takriban 10 na kitu huko, zote za michongo. Kwa hiyo sisi hayo mambo sisi hatuyataki, ndio maana tunataka tucheze sisi kwa kutegemea kikosi chetu kipana.
Sawa sawa.
Mtu anapigwa zake 6, mtu anapigwa zake 5. Manyani kesho wanakula mishale yao ya uhakika, wanatulia.
Namna ngapi?
Amna sisi kule hata tukipata goli 2. Si haba, yani pointi 3.
Tosha kabisa.
Yani sisi tunataka pointi 3, tuna magoli mengi sana. Pointi 3 KMC ndio unakuja kupigwa lundo la magoli. Lakini kwa kwingine sisi tunatafuta pointi 3 tu muhimu.
Ndio muhimu.
Muhimu basi swadakta.
Sawa. Mtani wenu Jumatatu na ana kibarua chake. Yeah. Yuko na Azam.
Mtani wetu najua kwamba wanacheza Mariamu na Mamu, lakini kwamba Mariamu na Mamu Jumatatu.
Nani? Sio Simba na Azam.
Mariamu na Mamu wanacheza Jumatatu, lakini kwamba Azam na nyinyi jikazeni. Wenzenu wanatamba sana kwamba sasa hivi nyinyi mshakuwa poli lao. Yaani wana kama vile kwamba wana watu pale kwao kwenu nyinyi. Ina maana kwamba Simba anajidai kwamba pale Azam sisi leo ni tawi letu, na watu wengi tushawasikia wachezaji, mashabiki wanasema kwamba Azam wakicheza na Yanga siku hiyo wanakomaa kuwa ndio mechi kweli, lakini wakicheza na Simba wanaona kama vile wanacheza na Mtibwa, inakuwa ni mechi ya kawaida sana. Kwa hiyo wenzenu wanajiandaa, nyinyi mnaona ni mechi ya kawaida sana. Sasa kama hii unavyofanya hivyo inakuwa sio fair vile vile. Tunataka Azam na nyinyi mjikaze, kina Faisal mjikaze. Sisi tuliona kwamba mlicheza mechi Zanzibar mnafungwa magoli mawili ambayo yani mko slow, Faisal yani uchezi chochote, hujajikaza, basi jikaze basi siku hiyo naye uonekane kwamba ni mchezaji gani. Na timu nzima ya Azam jikazeni. Wazenu huku mtaani wanasema nyinyi ni tawi lenu vile vile, au sio? Wanasema nyinyi amfurukuti kwa lolote, mmewekwa hapa. Na ndio maana hata mliwapaga wachezaji 4 ili watetee ubingwa, nyinyi mkakosa ubingwa. Kwa hiyo tunasema kesho Mariam na Mamu, onesheni mpira, sio kwamba mnacheza cheza uvuluvululu tu. Kwa hiyo onesheni mpira, watu wajue mnacheza football, mpira uendelee. Lakini kwamba eti nyinyi kwamba eti sisi Mamu huyu Mariam mnacheza hivi, mtakuwa kila siku namba 3 4.
Bana hii nyinyi mnalipa na ile ambayo waliwafanyia dhidi ya Singida eh?
Ipi?
Hii ya kusema Mariam na Mamu. So anasema nyinyi na Singida nyinyi ndugu.
Sawa.
So maana juzi kwa mechi yenu sijui wachezaji wako kwa benchi na au kusikia zile.
Sisi tuna ndugu hadi Al Hilal, Nahali tuna ndugu zao.
Au kusikia, ukusikia.
Tuna ndugu hadi huko Sweden, engineer kaunganisha madugu hadi Sweden huko. Kwa hadi ligi ya Bundesliga tuna ndugu nao.
Sio Singida tu.
Sio Singida tu. Umeona bwana, sisi tuna ndugu hata na Simba. Kwani Simba si mtoto wetu?
Okay.
Simba sikatoka katika ubavu wetu kushoto.
Kumbe hata ndugu yenu.
Sisi hata Simba ndugu yetu, na ndio maana sisi kila mechi Simba anafukuza wachezaji kwa sababu tuna udugu naye. Kwa hiyo analalamika kwamba labda sisi tunamhujumu, lakini hakuna, Simba ni ndugu yetu. Mechi ya kwanza tumemfunga tukasema Aishi Manula. Mechi ya pili tumemfunga akasema Kamala. Mechi ya tatu tumemfunga akasema Kijili. Mechi ya nne tutamfunga anasema huyu nani sijui kazi sijui kazi kamkatazi. Yaani kila mechi tukiwafunga wanalaumiana kwa laumiana wenyewe kwa wenyewe. Lakini kwamba Simba ndio timu ambayo tumeifunga magoli mengi kuliko timu yoyote duniani. Simba ndio imetupa pointi nyingi kuliko timu yote duniani. Tukirudi msimu uliopita, Simba ametupa magoli 7, ametupa na pointi 6. Ni vifulu fulu, yani fulu fulu mizawadi katugia Simba kuliko timu yoyote.
Amewatunuku.
Katugia zawadi nyingi, katutunuku. Yani yule ndo tukisema kwamba wanasema kwamba yule kweli ndo mamu kweli kweli yani. Yani Simba ni mamu kweli kweli yani. Kwa hiyo kama yani sisi ni Idi, Simba mwana Idi.
Okay.
Yanga ni Idi, Simba mwana Idi. Kwa hiyo tuna upacha, mapacha wa kiume na pacha wa kike. Kwa hiyo tumeungana pacha wa kiume na pacha wa kike, ambaye pacha wa kike Simba sisi ndo anatupa zawadi kuliko ndugu yoyote wa damu. Kwa hiyo sasa sisi wanaposema kwamba labda wewe uko naye, wewe una share huyu, Diego na share na wewe, afu unakuja kulalamika mbona una share na mtu fulani, yani ile ni wivu. Ni wivu, lakini ndugu wa kwanza sisi tunamwamini ni Simba. Ametupa udugu kweli kweli, yani tunafurahi kweli kweli kwa ndugu yetu yule Kolo yule. Sisi ni Idi, yeye ni mwanaidi, tunafurahi kuungana naye. Yeye ndo anatupa pointi nyingi, yeye ndo anatupa kombe miaka yote mitatu ndo anatupa yeye. Asimseme Singida kwa wivu yake. Mbona yeye kajifunga hapa goli la Kijili? Na ndo Singida sana namwambia kwamba kaika kikosi dhaifu. Yeye kikosi alichokiweka kikosi baba. Mbona kajifunga?
Na football.
Sasa football sasa kuna Singida sisi tumefunga goli 2-1.
Kwa ni football pia.
Singida kafungwa na KMC goli 2-0. Sisi tumefunga goli KMC goli 6. Umeona? Sasa hapo si unaona football inavyotambaa. Huo ndo mpira, yani mpira unamfunga wewe anakufunga, unamfunga unakufunga. Sasa tukimfunga Singida una wivu. Tulivyomfunga KMC 6, mbona usemi? Sisi tumecheza na Tabora namba 2 juu Dennis Nkane.
Ndio, na kazima.
Sasa mbona Tabora sisi katupiga 3, na maana sisi tumemwekea kikosi dhaifu kwa Tabora ili atufunge. Usinipangie mimi kikosi.
Sasa hilo swali waulize wao.
Usitupangie sisi kikosi. Unampangia mke wangu nguo ya kutoka naye mkeo wewe. Kwani usivae kimini mkeo?
Kwa hiyo mke wa mwenzio ametoka, ona wivu eti kwamba kwa nini pale amevaa nguo ile dila sivae kimini ule mkeo. Sisi mbona tumemweka Dennis Nkane siku ya nani Tabora na tukachapwa tatu. Mbona tumetulia? Mbona sisi hatusemi kwamba Tabora sasa mbona Yanga amejifungisha ameweka kikosi dhaifu? Hicho ni kikosi cha mtu anachokipenda. Mtu mdhaifu unaona kuna mjitu na midevu pale Singida siku ile tupeleka peleka nani dhaifu mtu Jobu kaenda kuokoa goli golini pale kwa linaingia, Jobu kaenda kujipasua pale kaenda kuliokoa goli lile pale. Bila mazoezi uokoi goli lile. Walikuwa na nia kabisa kutufunga wale pale. Nani tu msheli katuliza nani golikipa wetu sisi Diala katuliza mpira tu, yule Soa akaja kama umeme kapiga goli. Ah, unasema watu dhaifu, wana udhaifu gani? Wewe ulikuwa unataka sisi tufungwe na Singida. Wewe ulikuwa unataka tufungwe sisi na Singida ndio fly 2-1, yani ufly, ulikuwa unataka tupigwe 3-4 ndio ulikuwa una fly. Acheni mambo yenu bwana. Ule ni mpira bwana.
Bwana wasamehe.
Ah, acheni mambo yenu bwana.
Wasamehe. Bwana, kila la kheri kuelekea mchezo wa kesho.
Tunasema alhamdulillah, mchezo wa kesho Mungu atuamshe salama, atupe afya njema na ampe afya njema Ally Kamwe vile vile. Na kwa sababu si unajua kwamba Ally Kamwe amemtunuku mama yake nyumba.
Ndio majuzi hapa.
Sasa hile ni jambo la kheri kabisa. Mama pia ameomba dua kwamba Ally Kamwe kile unachokifanya Mungu akujalie.
Amina.
Haswa jambo la kesho la kucheza na wale manyani, Mungu pia atujalie, amjalie Ally Kamwe na sisi pia mama yake katuombea dua hiyo. Na amemwombea mwanawe pia apate kombe hili la sasa hivi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru mama Ally Kamwe na tunashukuru dua zake. Mama Ally Kamwe sasa hivi kabaki kuwa mama yetu sisi. Unajua sasa hivi sisi tunalinga watu wa Yanga. Hata sisi tulikokuwa hatuna wazazi. Sasa hivi sisi tunamwona mama yake Ally Kamwe kama mama yangu mzazi.
Sawa.
Yaani najidai.
Amina inshallah.
Mama Ally Kamwe Mungu amweke, ampe dua njema na amweke sehemu nzuri, hata akitangulia mbele ya haki basi ampe pepo.
Amina inshallah. Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Nimeenjoy.
Poa.
Bwana, wewe ni mume, mimi sina la ziada. Asante na kwa heri. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Hii ni Mpenja TV. Ciao.